Utafiti wangu mdogo ambao nimeufanya, naona wanaume ambao wana date na wanawake kidogo ambao age imekwenda, sasa hawa millennials ni wanaume ambao wanaonekana kuwa na furaha zaidi kuliko wanaume ambao wana date na hawa Gen Z. Nikisema millennials au Generation Y namaanisha wanawake ambao wamezaliwa kuanzia miaka ya 1981, I mean 1981 mpaka 1996, 1996. Wanaume wanaodate na wanawake kwenye hiyo age wanaonekana kuwa na furaha zaidi kuliko wanaume ambao wana date na hawa Gen Z. Nikisema Gen Z namaanisha 1997 mpaka 2010 na kuendelea. Ukitaka kujua hilo, angalia hata kwa hawa mastaa ambao wana date na wanawake ambao kidogo wamewazidi umri. Mfano ni Harmonize ambaye leo anasherehekea mfano wa siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 32. So leo hii Harmonize ametimiza miaka 32. Alizaliwa tarehe 15 ya mwezi March mwaka 1994 huko mkoani Mtwara. Hii ni according to Wikipedia. Na mpenzi ambaye yuko naye ambaye ni KAJALA, of course niliona mahaba kama yote wakisherekea birthday hiyo ya Harmonize siku ya leo majira fulani hivi ya usiku wa manane. KAJALA yeye alizaliwa, hii ni according to Wikipedia, sio mimi, alizaliwa mwaka 1983. Sasa hapa Wikipedia nao hawaeleweki. Hapa juu kama unavyoona wameandika KAJALA Masanja born 1983, alafu hapa chini wakaandika amezaliwa 1982. Kwa hawaeleweki. Sisi tuchukue hiyo ya 83. Kwa still anachezea mule mule kwenye millennials. Even Harmonize pia ni Generation Y vile vile. Lakini unaweza kuona penzi lao, wanapendana. Amezidiwa almost miaka 11, right? Wanapendana, wanaheshimiana na uwezo ukajua kama kuna utofauti wa gepu hilo la miaka. Hiyo ni according to Wikipedia, kutoka kwa KAJALA mwenyewe. Sijui alishawahi kusema amezaliwa mwaka gani, ila according to Wikipedia wanadai kwamba amezaliwa mwaka 1983 au mwaka 1982. Kwa unaweza ukaona Harmonize alivyo mwenye furaha. Haya, mtu mwingine tuseme ni Aunty Ezekiel na Kusah. Aunty Ezekiel yeye inadaiwa kwamba alizaliwa tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 1986. Huku Kusah inatajwa kuwa miaka 1993. Yeah. Kwa hiyo amezidiwa miaka fulani hapo. Unaweza kuona Kusah alivyo na furaha kwenye penzi lake na Aunty Ezekiel. The same to Wolper na Rich Mitindo. Wolper pia ni 1988 hivi, tarehe 6 ya mwezi Desemba, huku Rich Mitindo ni wa 1990 na unaweza ukaona Rich Mitindo anavyoenjoy mapenzi yake na Wolper. The same to huko mitaani pia. Utajaribu kuangalia wale wanaume ambao wamezaliwa miaka 1990 na mpaka 2000 hivi, ambao wana date na hao wanawake ambao ni millennials, ambao wamezaliwa miaka 1980 na up to mwaka 1996. Unaweza ukaona walivyo na furaha, tofauti na hawa ambao wana date na Gen Z 2000, 2002, 2003, 2004. Unaweza ukaona kidogo hawana furaha wengi wao, sio wote, lakini wengi wao inadaiwa kwamba hawana furaha kwenye mapenzi yao. By the way, leo tunasherehekea mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Harmonize. Leo hii ametimiza miaka 32. Wimbo gani unaupenda zaidi kutoka kwake? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. M I D L middlesimba, na majina yangu. Bye bye till the next time.